Nimewahi kumzungumzia, nakumbuka nikiwa na wewe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi siwezi kumzungumzia sana kwa sababu tayari nilishamzungumzia, na vitu anavyovifanya uwanjani ni vitu ambavyo vinajionyesha, havihitaji kuzungumziwa.
Ulishamzungumzia very sure. Okay.
Na yeye kuwepo haimaanishi kwamba yeye atakuja awe bora zaidi ya Mayele au atakuja awe zaidi ya awe chini ya Mayele, sababu Mayele alivyosajiliwa Young Africans msimu wa kwanza, Young Africans ilimaliza na magoli 48, na msimu uliofuata Mayele akiwepo Young Africans ilimaliza na magoli 61, na msimu uliofuata Mayele akiwa ameshaondoka Young Africans ilimaliza na magoli 71, na msimu ulioisha Young Africans imemaliza takriban na magoli 83 kama sikosei.
Ndio. Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaangalia pamoja na kwamba hatukuwa na Mayele, bado safu ya ushambuliaji ilikuwa inaenda inakuwa bora zaidi ya alipokuwepo Mayele.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu pekee ambacho Young Africans alikuwa anapungukiwa kwenye eneo la ushambuliaji ni kumkosa mtu mithili ya Andy Boyeli, mtu anayeweza kucheza kwenye eneo ili mipira itakapokuwa inakwenda kutafutwa, basi anakuwepo kwenye eneo la mwisho mtu sahihi kama Andy Boyeli, mtu ambaye ana uwezo wa kumkipu bize goalkeeper, mtu ambaye ana uwezo wa kumkipu bize beki.
Okay. Okay. Okay.
Uliona kwenye mechi dhidi ya Lion Sport, uliona Andy Boyeli hachezi mbali na eneo la boksi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho Young Africans alikuwa anapungukiwa. So Andy Boyeli mimi siwezi kumzungumzia sana, nitakuwa namshusha kwa sababu ni mchezaji tayari alikwishajieleza kuanzia vitu ambavyo amevifanya akiwa Power Dynamo, amefanya akiwa pale Sekhukhune ya South Africa, na sasa anaendelea kuvifanya au anaendelea kudhihirisha ubora wake anapokuwepo Young Africans na kuwafanya wana Young Africans kujihisi hawajakosea kumleta Andy Boyeli kwenye kikosi cha Young Africans.
Okay. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Elizabeth Yanga. Mwamba kweli kweli huyu kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, lakini ni wale wafia Yanga, yani Yanga damu kimchanja, lakini cha ajabu inatoka damu nyekundu, ndivyo
Hamna damu nyekundu siku zote. Kama wewe unajua kwamba damu ni nyekundu, mwalimu wako wa science darasa la tatu atakucheka, na iko siku utasema mbele ya watu wengi watakupiga na makofi.
eh? Kwa hiyo
Hakuna damu nyekundu, ile huwa ni simbo inatumika, lakini damu automatically sio nyekundu.
ukichanjwa inatoka rangi gani damu yako?
Twende kwenye pointi, nitakwambia siku moja.
Damu ni rangi gani?
Twende kwenye pointi.
Yaani Eliza, ukihusishwa na vitu vyekundu vyekundu kwako inakuwa ni changamoto, sio?
Sio changamoto, ni vitu vya kawaida. Nimekwambia twende kwenye pointi, tutalizungumzia rangi halisi ya damu ni ipi, lakini hakuna damu nyekundu. Kama damu yako ni nyekundu, wahi kwa dokta, utakuwa kuna chembe chembe za mwili zimepungua, damu yako itakuwa haina uwezo hata wa kumuongeza sisimizi.
Sawa. Yeah.
Inabidi uwahi kwa dokta kwa ajili ya ushauri.
Sawa. Bwana Eliza Nagoma anasema damu yake si nyekundu na damu si nyekundu. Tunataka tufahamu damu ni rangi gani, lakini yote hii ni kwa sababu rangi nyekundu bwana ina present klabu fulani ambayo Eliza yeye apiki nayo ikaiva. Lakini tunaacha hayo sasa, tunakuja kuzungumzia kwetu mimi pamoja naye Elizabeth Yanga. Lakini kabla tujazungumza chochote, pia wacha nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe bwana, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo kiwandani na shilingi 22,000 tu ili upate bati original yenye waranti ya miaka 10. Napiga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili mambo yako yawe mujarabu kweli kweli. Elizabeth, kwa mara nyingine tena, afya yako ni njema?
Na namshukuru Mungu,
Afya yako iko vizuri?
salama kabisa.
Habari za kitambo kidogo, hatujaonana kama mwezi na kitu hivi.
Namshukuru Mungu, hatulalamiki. Sahihi,
Unamshukuru Mungu, haulalamiki?
ndiyo.
Yanga yako unaionaje? Tuanzie hapo kabla tujapiga pale ambapo tunataka tupige. Yanga yako unaionaje baada ya kuitazama vizuri, sajili ambazo unaionaje Yanga?
Naona kuna baadhi ya vilabu vinakuja kulalamika kuwa havijafanya mazoezi na kutoleta timu uwanjani. Ya sahihi.
Unaona?
Kuna baadhi ya vilabu vitalalamika kuwa havijafanya mazoezi na havitaleta timu uwanjani.
Kwa nini?
Kwa sababu ya timu yangu ninavyoitazama, itakuja kuwa mara mbili mpaka mara tatu ya msimu ulioisha.
Okay. Hii jeuri ni kwa ajili ya sajili hizi ambazo zimefanyika dirisha kubwa hili, ama ni jeuri gani ambayo unaipata? Kwa sababu nikisikiliza watu wengi wanasema hakuna cha maana sana ambacho Young Africans wamefanya kwenye usajili wa dirisha hili.
Hata msimu ulioisha ndio yalikuwa maneno yao, lakini mwisho wa siku wakaanza kusema GSM anahujumu ligi, GSM anadhamini vilabu 10. Kwa hiyo hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo, tumezoea kuyasikia kutoka kwenye pande nyingine.
Okay. Nini hasa ambacho sasa kinakupa jeuri ya moja kwa moja Elizabeth, kabla hujatazama usajili wa klabu ya Yanga ambao unakwenda kushtua kweli kweli?
Mimi kinachonipa jeuri ni ubora wa timu yangu kuanzia msimu ulioisha na hasa tulivyopambana, kwa sababu hatujapambana na vilabu tu, tulipambana hadi na mamlaka husika na tukaweza kuzipiga na tukaweza kutetea ubingwa.
Yeah. Okay. Ndio.
Ndani yake kulikuwa na fukuza fukuza sana za makocha, lakini bado ikaweza kumaintain na timu ikaweza kubakiza makombe yote nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu pekee kinachonipa jeuri, na ukilinganisha na usajili tulioufanya, maboresho tuliyoyafanya kwenye maeneo ambayo yalikuwa yanapungukiwa vitu fulani, tumeweza kufanya huo usajili na kuhakikisha kwamba tunaweza kumaintain, kuweza kuanza vizuri msimu na kumaliza vizuri, na hasa kwenye michuano ya kimataifa kuweza kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Ndio. Bana, tafsiri ya watu wengi wanasema Yanga bado haijapata muunganiko kulingana na ile mechi moja ya kirafiki ya kimataifa ambayo imecheza na Rayon Sports, japokuwa mliibuka na ushindi mzuri kama si mnene, mabao 3-1, lakini watu wameonyesha kuvutiwa mno na kiwango cha Tembo Andy Boyeli. Kwako huyu ni mrithi sahihi wa Mayele ama bado tumpe muda? Jicho lako la kiufundi zaidi, Elizabeth Yanga.
Ni mchezaji ambaye nimewahi kumzungumzia, nakumbuka nikiwa na wewe.
Kabisa kabisa,
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi siwezi kumzungumzia sana kwa sababu tayari nilishamzungumzia.
ulishamzungumzia very sure.
Na vitu anavyovifanya uwanjani ni vitu ambavyo vinajionyesha, havihitaji kuzungumziwa.
Okay,
Na yeye kuwepo haimaanishi kwamba yeye atakuja awe bora zaidi ya Mayele au atakuja awe zaidi ya awe chini ya Mayele.
ndio.
Sababu Mayele alivyosajiliwa Young Africans msimu wa kwanza, Young Africans ilimaliza na magoli 48, na msimu uliofuata Mayele akiwepo Young Africans ilimaliza na magoli 61, na msimu uliofuata Mayele akiwa ameshaondoka Young Africans ilimaliza na magoli 71, na msimu ulioisha Young Africans imemaliza takriban na magoli 83 kama sikosei.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaangalia pamoja na kwamba hatukuwa na Mayele, bado safu ya ushambuliaji ilikuwa inaenda inakuwa bora zaidi ya alipokuwepo Mayele.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu pekee ambacho Young Africans alikuwa anapungukiwa kwenye eneo la ushambuliaji ni kumkosa mtu mithili ya Andy Boyeli, mtu anayeweza kucheza kwenye eneo ili mipira itakapokuwa inakwenda kutafutwa, basi anakuwepo kwenye eneo la mwisho mtu sahihi kama Andy Boyeli, mtu ambaye ana uwezo wa kumkipu bize goalkeeper, mtu ambaye ana uwezo wa kumkipu bize beki.
Okay. Okay. Okay.
Uliona kwenye mechi dhidi ya Rayon Sports, uliona Andy Boyeli hachezi mbali na eneo la boksi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho Young Africans alikuwa anapungukiwa. So Andy Boyeli mimi siwezi kumzungumzia sana, nitakuwa namshusha kwa sababu ni mchezaji tayari alikwishajieleza kuanzia vitu ambavyo amevifanya akiwa Power Dynamo, amefanya akiwa pale Sekhukhune ya South Africa, na sasa anaendelea kuvifanya au anaendelea kudhihirisha ubora wake anapokuwepo Young Africans na kuwafanya wana Young Africans kujihisi hawajakosea kumleta Andy Boyeli kwenye kikosi cha Young Africans.
Okay. Kwako Andy Boyeli huenda akawa ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele Eliza.
Kila kitu kinawezekana. Yeah.
Kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Okay. Nataka nifahamu sajili tatu bora kwa sasa ukizichungulia kwenye jicho lako kabla zijafanywa na sasa zilivyofanywa, unasema mimi binafsi kwenye sajili zote, lakini zile tatu ambazo nakwenda nazo ni 1, 2, 3.
Huwezi kuzungumzia ubora wa mchezaji ambaye amesajiliwa ili hali hajacheza mechi yoyote ile, ukaanza kumzungumzia tu kwenye mechi ambayo ni ya kirafiki, ili hali kuna timu nyingi hata za Ulaya ambazo zimecheza mechi za kirafiki za pre-season, nyingine zipo ambazo wameshinda na wanaenda kuanza kwenye msimu hata pale England na wakafanya vibaya vile vile, au wamefanya vibaya kwenye pre-season alafu wakaenda kuanza kwenye ligi wakaanza vizuri.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mchezaji ambaye amesajiliwa ili hali sijamuona kwenye mechi takribani kadhaa.
Okay. Okay, tazama kikosi cha Young Africans mmekifanyia tu maboresho na hamjaenda kutengeneza kikosi, lakini maboresho yake yamekuwa ya nguvu. Wachezaji wengi wameingia pale Young Africans. Unaona nafasi ya moja kwa moja kwa vijana ambao wapo pale ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu kuna wachezaji vijana pale kina Israel Patrick Mwenda, yeye aliingia dirisha dogo alipata nafasi, lakini tuliona pia Dennis Nkane hakupata nafasi kabisa, lakini bado anaendelea kusalia Young Africans. Hawa wachezaji vijana ambao wako pale, tunatazama msimu ulioisha kupata nafasi, msimu huu wapo, alafu wameongezewa watu ambao inaonekana ni hatari kweli kweli. Nafasi yao naiona, ama ni vyema pia wapate labda marisho mengine kwa ajili ya kukuza ile karia yao ya soka?
Kwa sasa hivi hakuna mchezaji wa Young Africans mwenye uhakika na namba ukimuondoa Djigui Diarra.
Okay.
Na kwa sababu gani naweza nikasema hawana nafasi ya moja kwa moja? Ni kwa sababu ya benchi jipya la ufundi. Kila mchezaji ana uhakika wa kupambana kwenye viwanja vya mazoezi ili aweze kumhakikishia mwalimu kuwa mimi nahitaji unipe nafasi ya kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo angekuwepo mwalimu ambaye alikuwa na kikosi msimu ulioisha, naweza nikasema labda ingekuwa ni ngumu kwa wachezaji walioingia kupata nafasi.
Yeah.
Lakini benchi la ufundi lililopo ni tofauti na lililokuwepo. Kwa kila mchezaji anafight kwa nafasi yake, anapambana kwa wakati wake ili aweze kuhakikisha anamshawishi mwalimu aweze kumpa nafasi ya kwanza moja kwa moja ili aweze kuanza nao msimu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani siwezi kuzungumza kwamba kuna wachezaji wana nafasi za moja kwa moja ukimuondoa Diarra au hakuna mchezaji mwenye nafasi ya moja kwa moja, ili hali kila mtu anatakiwa apambane kumuonesha mwalimu kuwa mimi nahitaji nafasi ya kikosi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani mpaka msimu utakapoanza tuone mwalimu ameweza kumpata nani kwenye kikosi cha kwenye uwanja wa mazoezi ili aingie naye kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, kwa sababu tutaziona ingia toka nyingi kutokana na ubora wa wachezaji waliosajiliwa.
Ndio.
Pengine mechi ambayo tunaweza tukaona imeingia na wachezaji wengi ambao walikuwa ni wa msimu ulioisha ni mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, kutokana na kwamba mwalimu anaweza akawa hajaingiza mfumo wake kwa sababu benchi la ufundi ni jipya na wachezaji wengi ni wapya.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hawezi kuriski mbele ya timu ya mechi ngumu kama hiyo ambayo ni adabi, ili hali anahitaji matokeo na anatakiwa abakize kombe la Ngao ya Jamii mikononi mwa Young Africans.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi natarajia ataanza na kikosi ambacho 75% kilitumika msimu ulioisha, ili aweze kuona kwamba ni mchezaji gani ambaye ataingia kwenye mfumo. Wageni waliokuja wao wanaingizwa taratibu taratibu, pale fulani anapokuwa amechoka anamtoa anamuingiza fulani, wakati huo akiwa ameishapata matokeo. Kwa hiyo mimi sitarajii kuona mchezaji mwenye nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Romain Folz.
Ndio. Ubora wa kikosi chenu mara kadhaa nimepata kuona maandiko ya Allykamwe anasema kikosi chetu kwa sasa kimekuwa bora zaidi na kinaandamwa kila kukicha. Wana Yanga msiingie kwenye huo mtego, wana Yanga tusimame kwenye umoja, tuendeleze ubora huu. Watu wana nia ovu ya kukibomoa kikosi chetu. Na wewe kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga unaona kweli ubora wenu, kuna watu na watesa na wanapambana kuwashusha Young Africans pale mlipo?
Ni kitu ambacho kilitengenezwa tangu msimu ulioisha, msimu ulivyoanza.
Okay.
Ndio maana uliona Young Africans hakupambana na vilabu peke yake. Young Africans alipambana hadi na mamlaka husika za mpira.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo style ya kuibomoa Young Africans ilianza msimu ulioisha.
Ndio.
Watu hawakutaka kuona Young Africans anachukua ubingwa wa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo mara ya 4 mfululizo imeshapita.
Yeah.
Sasa tunaenda kutafuta ubingwa wa mara ya 5 mfululizo, na ni ubingwa utakaokuwa mgumu kuliko hata uliokwisha, kwa sababu unatazama jinsi gani Yanga alipata ubingwa au alipata ubingwa wa Federation, alipata ubingwa wa NBC kwa staili ipi na kwa kupambana kiasi gani.
Yeah.
Young Africans alisimama yeye kama yeye, lakini sasa yeye akaweza kupambana na kuweza kutetea mataji yake yote akayabakiza.
Okay. Okay.
Sasa hivi kuna vilabu vinajipanga mara mbili mpaka mara tatu ya pale walipokuwa wamejipanga kumdhibiti Young Africans. Young Africans anaingia kama giant kwenye huu msimu kwa sababu vilabu vyote vinamtazama yeye. Vilabu vyote vinaunda kikosi kwa ajili ya kupambana na Young Africans. Kwa hiyo kwa sababu tu ni Young Africans ambaye alitoa ubingwa wa NBC na ubingwa wa CRDB Federation.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans anajipanga mara tatu mpaka mara nne dhidi ya wapinzani wake, kwa sababu wote wanamtazama yeye ambaye yuko pale juu. Kwa hiyo mimi nadhani tunayo kila sababu ya kujivunia kikosi, kwa sababu hatujabomoa kikosi sana. Tunajivunia wachezaji ambao walikuwepo. Tunawapongeza uongozi kwa kuhakikisha wale wachezaji waliokuwepo wanabaki, wasiweze kuondoka, ili tutakapoleta wale wengine waweze kutengeneza chemistry ya pamoja na kuweza kutetea mataji ambayo waliweza kuyatoa msimu ulioisha.
Yeah. Bana, yote kwa yote, sasa neno lako kwa wanayanga, kama haya mambo ya kutaka kuibomoa Young Africans yapo, yatakuwepo na yanaendelea kuwepo, nini kifanyike ili muendelee kubaki kwenye umoja wenu, muendelee kufanya vyema muda wote, tuone meno yenu akiwa nje, kwa maana mkiwa mnatabasamu na kufurahia mazuri ya timu yenu.
Mimi nadhani wanayanga hawatakiwi kuingia kwenye mtego. Kuna sintofahamu nyingi zinazoendelea.
Okay.
Sasa tunatakiwa kuziepuka hizo sintofahamu na kulipia kadi ya wanachama kwa wakati ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuwabakiza wale wachezaji ambao tulikuwa nao waliokuwa bora, na tuendelee kubaki nao ili tuendelee kusababisha baadhi ya vilabu vigome kuleta timu na kuanza kulalamika kwamba hatujafanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni Waambie tu wasiingie kwenye mfumo wa watu wengine. So kila mtu anayekuchekea anakuwa anafurahi, anafurahishwa na unachokifanya.
Yeah.
So kila anayekuchekea anakuwa ni rafiki yako. Kuna mwingine anakuchekea huwezi jua nafsini anajifikiria nini.
Ndio, kabisa kabisa.
Kwa hiyo sio kila anayecheka anacheka kwa furaha, na sio kila anayelia analia kwa huzuni.
Yeah. Analia kwa huzuni.
Kwa hiyo mimi nadhani wanayanga wote tunatakiwa kuungana kuweza kusapoti uongozi wa Young Africans kwa kile ambacho unakifanya na kuhakikisha tunaweza kuyatetea mataji yetu yote kuweza kuyabakiza.
Mimi nikushukuru sana Eliza.
Shukrani sana.
Bana, ndio ni Eliza huyo amepata kusikia mengi na mazuri akiyazungumza hapa baada ya kutazama Young Africans na nini hasa ambacho anakiona kwenye msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Lakini nikukumbushe mimi ninayezungumza naitwa MC Cisco, ni MC wa kimataifa kweli kweli. Nijaribu kwenye kazi yako ili tuje kufanya maajabu. Sisi hatufanyi bali tunakuja kuua. Sasa unaweza ukanipata kupitia namba yangu ya simu ile ile sijabadilisha ya 0782 055 044. Nipigie bwana ili nije nikiwashe kweli kweli. Unataka huduma gani kwanza? MC, mziki, gari kwa ajili ya maharusi, unataka picha, video, lakini kama itoshi tunafunga TV ukumbini na tunatoa meds kwa ajili ya kufanya jambo lako liwe zuri kweli kweli. Yote hayo yanapatikana kwangu, lakini unahitaji utangaze biashara zako kupitia vipindi vyangu, nimekuambia pia piga kwenye namba hiyo hiyo ya 0782 055 044 ili mambo yako yawe sawa bin sawia. Mimi naitwa Cisco. Elizabeth Yanga amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.